Na mamlaka ya kitaifa ya usalama barabarani NTSA imesimamisha leseni za uendeshaji wa kampuni nne za usafiri wa magari ya umma kufuatia ajali mbaya za barabarani zilizoripotiwa wakati wa sikukuu za Desemba mwaka jana na mwanzoni mwa Januari mwaka huu. Hatua hiyo ilichukuliwa baada ya uchunguzi kubaini kuwa waendeshaji hao walikiuka viwango vya usalama vilivyowekwa chini ya kiwango cha KS mwaka wa 2023 pamoja na kanuni za uendeshaji wa magari ya abiria za NTSA za mwaka 2014. Kampuni za Guardian Coach Limited na Nanyuki Express Cab Services zimepewa siku 21 kutimiza masharti ya usalama, huku shughuli za Mona Comfort Sacco, Greenline Company Limited na Ikana Route 134 Sacco Limited na Uwezo Coast Shuttle zikisimamishwa mara moja. Ukiukaji ulioripotiwa ni pamoja na mwendo wa kasi, vifaa vya kudhibiti mwendo visivyofaa kazi na magari yasiyokidhi viwango vya kiufundi. Aidha, NTSA imewaonya wasafiri kuepuka magari ya waendeshaji hao hadi watakaporuhusiwa kurejea barabarani kisheria.